Wa West TV.
Halo mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine ni kukaribisha tupate kujuzana usajili unaoendelea ndani ya kikosi cha Simba. Hapa nitakwenda kukupa orodha ya wachezaji wote ambao wameshasajiliwa na kikosi cha Simba, lakini pia wanaokaribia kusajiliwa na kikosi cha Simba, bila kusahau wachezaji wote ambao wanahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya wa 2024 2025. Bila kusahau nitakwenda kukujuza nani anakuja kuchukua mikoba ya Abdelhak Benchikha ndani ya kikosi cha Simba, yaani kama kocha mkuu kuelekea msimu mpya wa 2024 2025. Lakini kubwa zaidi ni issue ya thank you, yaani kwa heri zimekuwa nyingi ndani ya kikosi cha Simba, huku mpaka sasa John Raphael Bocco, Saido Ntibazonkiza, Jose Luis Miquissone pamoja na Shaban Idi Chilunda wakiwa wameshapewa mkono wa kwaheri. Na kwenda pia kukujuza kina nani wanafuata katika orodha hiyo kwa ajili ya kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Simba. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha habari mbalimbali za kitaifa pamoja na kimataifa, tetesi za soka barani Ulaya pamoja na tetesi za soka hapa hapa nchini kwetu Tanzania. Na tukianza na orodha ya wachezaji wote ambao wanakwenda kupewa mkono wa kwaheri, wanakwenda kuambiwa thank you ndani ya kikosi cha Simba. Wachezaji wanne mpaka sasa tayari wameshapewa mkono wa kwaheri. Mchezaji wa kwanza akiwa ni John Raphael Bocco, Captain Fantastic, lakini pia mchezaji wa pili ni Saido Ntibazonkiza, lakini watatu ni Shaban Idi Chilunda, lakini mchezaji wa nne na wa mwisho ambaye tayari ameshapewa thank you mpaka sasa ndani ya kikosi cha Simba ni Jose Luis Miquissone ambaye ni kipenzi cha wanasimba, na kitendo cha kuagwa ndani ya kikosi cha Simba, wapenzi wengi na mashabiki wa klabu ya Simba wameonyesha namna ambavyo wamehuzunika na wamesikitishwa kuacha kwa Jose Luis Miquissone. Lakini pia wachezaji wengine ambao wanakwenda kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Simba ni Pa Omar Jobe pamoja na Fredi Michael Kobla. Wachezaji hawa wote wawili walichukua nafasi ya Jean Baleke pamoja na General Moses Phiri, lakini hawakufanya hata kidogo ambacho watangulizi wao walikifanya. Kwa hiyo nao wanakwenda kupewa mkono wa kwaheri. Lakini pia Babacar Sarr pamoja na Sadio Kanouté katika eneo la kiungo wa katikati nao pia wanakwenda kupewa mkono wa kwaheri, huku mpaka sasa klabu ya Simba tayari imeshapata warisi wao. Nitakwenda kukujuza hapa hapa, bila kusahau Henock Inonga Baka pamoja na Kennedy Wilson Juma nao pia wanakwenda kuondoka, huku Kennedy akienda katika klabu ya Coastal Union na Henock Inonga yeye akitajwa kujiunga na klabu ya Farabat nchini Morocco au Meltis ya kule nchini Ufaransa, bila kumsahau Aishi Salum Manula naye anakwenda kujiunga na kikosi cha Azam FC. Lakini issue ya Clatous Chota Chama unaambiwa inafanana na issue ya Jose Luis Miquissone, kwa sababu mpaka sasa viongozi pamoja na mashabiki wa kikosi cha Simba wapo wanaoamini Clatous Chota Chama ana muda mwingine wa miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu ya Simba, huku wengine wakiamini kwamba Chama muda wa kuitumikia klabu ya Simba umekwisha, apewe mkono wa kwaheri. Lakini wakati yote haya yakiendelea, unaambiwa viongozi wa kikosi cha Simba na wale wanaohusika na usajili wapo nchini Zambia, na huko watakutana na Joshua Mutale, Kelvin Kapumbu pamoja na Clatous Chota Chama ili kuhakikisha anaendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba. Huku wakati yote haya yakiendelea ndani ya kikosi cha Simba, unaambiwa wawakilishi pamoja na mawakala wa Clatous Chota Chama wameshakutana na kikosi cha Yanga na kukubaliana ishu ya signing fee, bonus, mshahara, makazi pamoja na usafiri. Na kinachosubiriwa ni mkataba wa Clatous Chota Chama kumalizika na kikosi cha Simba, ndipo Chama asaini na kikosi cha Yanga endapo Simba watashindwa kufikia muafaka na Clatous Chota Chama. Na huyu hapa ni mrisi wa Abdelhak Benchikha ndani ya kikosi cha Simba. Huyu ni Steve Komphela, yeye ni raia wa Afrika Kusini, mzaliwa wa Juli 1, 1967, Ana umri wa miaka 56 mpaka sasa, akipenda kutumia mfumo wa 4-4-2 lakini namba 6 wawili, yani double pivot. Ameucheza mpira kule nchini Afrika Kusini pamoja na nchini Uturuki, lakini pia amekuwa kocha na kuvifundisha vilabu mbalimbali pale nchini Afrika Kusini. Mfano, amefundisha Maritzburg United ya pale nchini Afrika Kusini, Kaizer Chiefs, Celtic Fontaine, lakini pia Golden Arrow. Lakini 2020 mpaka 2022 kama meneja chini ya Rulani Mokwena ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns. Lakini 22 mpaka 23 akawa assistant manager ndani ya kikosi hicho hicho cha Mamelodi, na baadaye akatimkia Moroka Swallows kisha Golden Arrow, ambako huko atatoka na kujiunga na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025. Na hii hapa ni orodha ya wachezaji wote ambao wameshasajiliwa na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025. Na mchezaji wa kwanza ni Joshua Mutale, yeye ni raia wa Zambia akipiga katika klabu ya Power Dynamos ya pale pale nchini Zambia. Ni mzaliwa wa Januari 24 mwaka 2002, lakini pia akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani kama winga wa kulia, winga wa kushoto, lakini pia second striker. Na msimu uliopita katika ligi ya Zambia alifunga na kupachika mabao 8. Msimu huu amekuwa bora sana na ndicho kilichowavutia viongozi pamoja na uongozi wa kikosi cha Simba kumvuta ndani ya kikosi cha Simba. Dili lake limeshakamilika na bado viongozi wapo nchini Zambia kuhakikisha wanakamilisha dili la Kelvin Kapumbu ambaye yeye ni kiungo mkabaji anayekipiga katika klabu ya Zesco United ya pale pale nchini Zambia, akiwa ni mzaliwa wa Aprili 6, 1996, ana umri wa miaka 28, akicheza nafasi ya kiungo mkabaji. Huyu atakuja kuchukua moja kwa moja nafasi ya kina Sadio Kanouté pamoja na Babacar Sarr ambao watakwenda kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Simba. Amepita vilabu mbalimbali pale nchini Zambia kama klabu ya Zanaco Football Club, lakini pia Lumwana pamoja na Zesco United anayekipiga mpaka sasa, huku mabosi wa kikosi cha Simba hasa wanaohusika na ishu ya usajili wanasema umri wa Kelvin Kapumbu ni mkubwa mno, lakini wengine wakisema licha ya kuwa na umri mkubwa anaweza akaja kuongeza kitu ndani ya kikosi cha Simba, kwa hiyo dili lake likamilike haraka sana. Lakini unaambiwa baada ya usajili wa Joshua Mutale, klabu ya Simba pia ipo kwenye mazungumzo na winga wa Medeama, huyu ni Derrick Foju mwenye umri wa miaka 21, na Simba wamewaambia wawakilishi wa Derrick Foju kuwa wanamhitaji mteja wao na watatuma ofa ya kwanza mwanzoni mwa mwezi wa 7. Nikukumbushe tu nyota huyo amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na nusu wa kukitumikia klabu chake, lakini ana thamani ya dola 200,000, yani zaidi ya milioni 500 za Kitanzania. Simba wapo mbioni kukamilisha pia dili la Derrick Foju ambaye yeye ni winga wa kulia akiwa ni mzaliwa wa Juni 21 mwaka 2002, raia wa Ghana na akicheza katika klabu ya Medeama Football Club. Ukiachana na Derrick Foju, mchezaji mwingine ambaye anakuja kuchukua nafasi ya watu hasa katika eneo la kiungo, huyu ni Mohamed Damaro Camara, ni mzaliwa wa Juni 1 mwaka 2002 akiwa na miaka 22, raia wa Guinea, akicheza kiungo mkabaji, kiungo wa kati pamoja na beki wa kati, akipita katika vilabu vya Milo Football Club pamoja na Hafia Football Club. Na mchezaji mwingine katika eneo hilo la kiungo, yaani eneo la katikati, huyu ni Pedro Miguel ambaye yeye ni raia wa Angola, mzaliwa Disemba 2, 1996, ana umri wa miaka 27, naye pia akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani kama kiungo wa kati, kiungo mshambuliaji pamoja na kiungo mkabaji, akipita vilabu kadhaa nchini Angola kama Porcelana Football Club, Progresso pamoja na Petro Atletico de Luanda. Eneo la katikati, yani kiungo mkabaji na kiungo mshambuliaji, klabu ya Simba unaambiwa wamejipanga sana. Sasa wamefika mpaka nchi ya Angola. Lakini mchezaji mwingine huyu ni Maruf Tchakei ambaye yeye ni mzaliwa wa Desemba 15, 1995, ana umri wa miaka 28, raia wa Togo, akicheza nafasi naye pia tatu tofauti uwanjani kama kiungo mshambuliaji, winga ya kushoto pamoja na second striker, akipita vilabu mbalimbali kama ASKO Kara ya pale nchini Togo, AC Vita Club ya pale nchini Kongo, lakini pia Singida Big Stars Ihefu ambayo kwa sasa inaitwa Singida Black Stars. Naye pia anahusishwa kujiunga na Simba katika eneo hilo la katikati. Lakini pia tukiingia katika eneo la beki ambako Henock Inonga Baka pamoja na Kennedy Wilson Juma wanaondoka, anayetajwa sana huyu ni Anthony Tra Bi Tra ambaye yeye ni mzaliwa wa Disemba 25 mwaka 1998, ana umri wa miaka 25 mpaka sasa, raia wa Ivory Coast, akipita katika vilabu viwili tu katika maisha yake ya soka ni FC Foix ya kule nchini Ufaransa pamoja na ASEC Mimosas ambapo yuko mpaka sasa. Unaambiwa naye katika eneo la beki wakati yupo mbioni kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini mchezaji mwingine huyu ni Onyango, sio Josh Onyango, huyu ni Brian Onyango ambaye yeye anakipiga katika klabu ya Mamelodi Sundowns, na unaambiwa kutokana na ufinyu na ushindani mkubwa wa namba katika kikosi cha Mamelodi Sundowns, Brian Onyango yuko tayari kuondoka ndani ya kikosi hicho na amekubali kujiunga na kikosi cha Simba. Brian Onyango yeye ni mzaliwa wa Juli 24 mwaka 1994, ana umri wa miaka 29, raia wa Kenya akicheza beki wa katikati, akipita vilabu mbalimbali nchini Kenya pamoja na nchini South Africa. Kenya amecheza Posta Rangers Football Club, Tusker Football Club, lakini pia amecheza Santos Football Club na Maritzburg United, bila kusahau Mamelodi Sundowns, zote zikiwa za nchini South Africa. Na mchezaji mwingine ni Kenneth Semakula ambaye yeye ni mzaliwa Novemba 14 mwaka 2002, ana umri wa miaka 21, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani kama kiungo mkabaji, beki wa kati pamoja na beki wa kulia, akicheza vilabu vya Busoga United Football Club, Bilikobiru Football Club pamoja na Sports Club Villa Kampala. Na mchezaji mwingine ambaye yupo katika rada za kujiunga na kikosi cha Simba, huyu ni Steven Mukwala. Yeye ni mshambuliaji ambaye ni mzaliwa wa Juli 15, 1999, ana umri wa miaka 24, raia wa Uganda, akipiga katika vilabu mbalimbali nchini Uganda kama Vipers, Maroons Football Club pamoja na URA ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Asante Kotoko ya kule nchini Ghana na ameshafunga magoli zaidi ya 15. Hao ndio wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment juu ya wachezaji wote hawa ambao wanakwenda kujiunga na kikosi cha Simba.